Thubutu kusema katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, idara ya maendeleo ya ushirika imeweza kuvuka lengo kwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 164, wakati lengo lilikuwa ni kukusanya shilingi milioni 120. Hii ni wastani wa asilimia 137 ya lengo ambalo limewekwa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo moja yamechochewa na swala zima la mikopo iliyokuja katika ahueni ya Uviko, ilisababisha wananchi wengi kuhamasika kuja kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili kuweza kupata huduma hizi za mikopo, na ndio maana tumeweza kuvuka lengo la makusanyo tuliwekewa na serikali kwa kiwango hicho. Mafanikio jengine ambalo tumeweza kulipata katika kipindi hiki ni swala zima la kuimarisha yale maelekezo ambayo tunapewa na serikali, yani kufanya kazi na wadau wa sekta ya ushirika iliyoko upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeweza kukaa pamoja na wenzetu wa Chuo cha Ushirika Moshi, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na tumeyafanya mazungumzo ya awali. Tumefikia hatua ya kuandaa MOU na tumesaini MOU, lakini pia tumeweza kuwa na harakati za pamoja kati yetu sisi na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na tumeshirikiana katika shughuli mbalimbali zikiwemo utoaji wa mafunzo, ikiwemo katika siku ya sherehe zile za maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, pamoja na sasa tunashirikiana katika swala zima la uhakiki wa vyama vyetu vya ushirika, na hili kwetu sisi ni fanikio moja kubwa sana. Ni ukweli kwamba tukiachilia mashirikiano katika taasisi mbili kubwa, yaani taasisi tatu kubwa, Idara ya Maendeleo ya Ushirika Zanzibar, Kamisheni ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Bara, pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika kilichoko kule Moshi, lakini pia mashirikiano haya yameweza kushuka mpaka kwenye vyama vyetu. Na furaha kusema sekta ya ushirika Zanzibar inaweza kuvutia wadau mbalimbali kuja kuwekeza katika shughuli za kimaendeleo ya ushirika. Azma ya serikali ya kukubali kuanzisha na kuruhusu vyama vya ushirika vianzishwe Zanzibar kwa lengo la kushirikisha jamii iliyopana zaidi kuweza kupata nguvu na uwezo wa kushiriki katika harakati za kimaendeleo ya kuijenga nchi hii, basi jambo hilo limeweza kufikiwa.
Na tukiendelea na spidi hii mpaka kufika 2025, hii nchi itakuwa imebadilika kabisa.